Mtazamaji wa SI News TZ, ujambo? Naendelea kukuletea moja kati ya yale yanayojiri ulimwenguni. Kwanza kabisa subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale tunapozi upload. Habari tuliyonayo hii leo ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekaribishwa kwenye mkutano wa G7 nchini Japani leo kwa mbwembwe na salamu za aina yake na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak. Matukio ya leo katika mkutano wa G7 kwa kiasi fulani yamegubikwa na ujio wa ghafla wa mgeni huyo maalum, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Aliwasili kwenye mkutano huo akikutana na viongozi wa dunia akiwemo Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ambaye alimsalimia kama rafiki wa zamani kwa kumpiga pabaja mgongoni na kusema nimefurahi kukuona. Sunak alisema umefanikiwa kufika. Alipoulizwa ikiwa ilikuwa siku nzuri, Rais wa Ukraine alitabasamu akaitikia kwa kichwa na kusema asante. Kuwasili kwa Zelensky kumewadia baada ya tangazo la kihistoria kutoka Marekani kwamba itaruhusu washirika kutoa ndege za kivita kwa Ukraine zikiwemo F-16. Hii kwa upande wake imekutana na onyo kutoka Urusi kwamba usambazaji wa ndege hizi za kivita utasababisha hatari kubwa. Wanachama wa G7 wanakabiliana na changamoto zinazoletwa na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine wakati wa mkutano huu wa kilele nchini Japan pamoja na mvutano wa China. Viongozi hao wametoa taarifa inayoweka mkakati wa pamoja kuelekea shughuli za siku zijazo za uchumi wa pili kwa ukubwa duniani. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.